Kimbondile weka pasi, lakini imedhibitiwa katikati, imepenyezwa nafasi nzuri kwa Alliance, bado weka ndani kule, kama alivyofanya katika uwanja wa CCM Kambarage. Dickson Ambundo D17 anaonyanyua Alliance katika uwanja wa Nyamagana na kwenda kule ya mwana pembeni kule kwenye kibendera. Wenyeji wanatangulia, wenyeji wanatangulia na kutoa somo la soka kwa wapiga debe wa Stand mapema kabisa dakika ya pili ya mchezo. Dickson Ambundo anadhihirisha ubora wake, lakini pia kuwanyanyua wana Mwanza na wana Alliance kwa ujumla. Nafasi ambayo ilitengenezwa ikapigwa, mlinda mlango akacheza makaka, lakini akamkuta Ambundo katika nafasi nzuri sana na akaandika bao la kwanza katika mchezo huu kwa Alliance, lakini bao lake la 11 kwenye TPL, na anaendelea kuwa kinara wa ufumaniaji nyavu kwa upande wa Alliance Football Club. Ushaucheza mbele kule Nyangi hapa, mchawe mbio Samir Vincent kushawini mpira, ulijaza mpira mmoja ndani huko, weka ndani! Hakimu yule yule, mahakama ile ile, kesi ile ile, hukumu tofauti. Dickson Ambundo kwa mara nyingine tena, mguu wake wa kushoto unaiadhibu Stand United. Darasa la soka halichagui mahala, hata Stand linatolewa. Wapiga debe, madereva na makonda wote wanachukua somo la soka katika uwanja wa Nyamagana. Dickson Ambundo akiwanyanyua tena wana Mwanza, akiwanyanyua tena Alliance kwa bao la pili maridadi sana. Samir Vincent aliweka majalo safi sana yaliyokwenda kumkuta Dickson Ambundo, alivyoukuta kufanya kosa kama alivyofanya wakati wa kuja ndivyo ambavyo anafanya wakati wa kurudi. Bao la 12 kwake kwenye TPL, na anaendelea kuwa top scorer kama si mfungaji bora mpaka sasa wa Alliance Football Club. Alliance 2 Stand 0. Musa amedanganya vizuri sana ile, wekwa mpira moja ndani huko, wanapata bao la kwanza kupitia William Kimanzi. Stand United, chama la wana, hawajaja watupu, wamekuja na walichokuja nacho. Kimanzi anaiandikia Stand United bao la kwanza, walau kujipa moyo kwamba wanaweza kurejea katika mchezo huu na kupata matokeo ya kuridhisha.
Nafasi nzuri, angalia jinsi ambavyo Hafidh Musa aliweza kudanganya akapiga cross. Walinzi walikuwa wanamtazama zaidi William Kimanzi pasi na kumsogelea ama kuhakikisha kwamba wanafanya marking ambayo inatija na anaweza kuadhibu. Utagundua Alliance mafanikio ambayo ameyapata kufunga mabao mawili, wanafanya wanacheza kwa kurelax zaidi na inawagharimu mpaka hivi sasa. Nakumbuka Stand United wamekuwa na rekodi nzuri katika michezo mitano iliyopita.
Joseph James cheza mpira moja ndani kule, mchezo na kuondoshwa na Majid Kimbondile. Hili ni bao la viwango vya juu mno kutoka kwa mchezaji ambaye ana kila dalili ya kuwa mchezaji wa viwango vya juu mno Tanzania. Bao la hadhi, bao la tatu kwa Alliance katika mazingira ambayo hakuna yeyote aliyetarajia. Malezi ya mwana yanaendelea, somo la soka linaendelea kutolewa. James Bwire, mmiliki wa Alliance, akiwa anafurahi licha ya kutoonyesha jino hata moja, lakini ni wazi kwamba yumo furahani. Juma Nyangi, kiungo mkabaji lakini mwenye ufundi wa mpira, anaiandikia Alliance bao la pili. Ni mpira ambao ulichezwa na Majid Kimbondile ukarejea kwenye mguu wa Juma Nyangi ambaye hakuwa na huruma hata kidogo.
Akaenda kumgaragaza kaka yake kwa umri Muhammad Makaka, pasi na mafanikio yoyote. What a hit! Bao maridadi sana ile katika uwanja wa Nyamagana kwa Jacob Masawe. Wekwa kona moja ndani kule, wakwenda juu! Wanarejea tena Stand United. Bao la pili wakipata Stand United, wakilalama wachezaji wa Alliance, wakilalamikiana wenyewe. Ni mpira ambao ulipigwa kona na ukaonekana kama hauna madhara hivi, ukachezwa kwa kichwa na ukamkuta Sixtus Mwasekaga akaugonga kichwa na kujaza wavuni na kuwanyanyua wana Shy Town, wana Shinyanga, wana chama la wana kwa bao la pili dhidi ya Alliance. Bado wapo hai, wapiga debe hawajakufa kabisa. 3-2.